Tupendane jamani, kwani Harmonize kafanya nini?
Kwa hiyo HBaba, Konde Gang mtaposti nyie kuhusiana na tuzo za BET pia
Yeye aliposti, aisha kutuposti sisi.
Sasa ndio nataka muanze kuonyesha uzalendo kumposti.
Anatakiwa yeye aanze aliyoomba uzalendo. Uzalendo upo tokea zamani. Ingia kwenye peji yangu mimi nimemposti Mwakinyo na sijuani naye.
Anza kuonyesha uzalendo kumposti yeye sasa.
Si nimemzungumzia hapa, apigiwe kula. Huo ni uzalendo namba 1.
Alishawaposti alafu kakaa kimya, maana Harmonize akachia albamu yake Harmonize Diamond aliposti na kumpongeza, ila Harmonize akachuna.
Harmonize akachuna. Sawa. Harmonize akuchuna. Kuna vitu nyewe mlikuwa hamvijui. Unajua siku zote siri ya pazia anajua mwenye nyumba. Kuna mtu ikiwashwa kamera hapa ni mtu mwema sana, ikizimwa kamera hey, chui anasubiri. Mbele za watu anakuwa mwema kabisa, lakini ikizimwa tu matatizo. Mimi napenda tu namuombea ajirekebishe tabia, yani arudi kwenye tabia njema ambayo tuishi kwa amani watu wote. Hakuna mtu anamchukia jamani, nasema hakuna mtu anamchukia Diamond hata mmoja. Mimi natamka naambia hakuna anayemchukia Diamond hata mmoja. Mimi na Nasibu tumetoka mbali kuliko nyinyi mnavyofikiria hapa. Mimi na yeye kwanza tumetoka mbali kuliko nyinyi mnavyofikiria hapa. Kwa hiyo kosa langu mimi nilivyosemaga tu nimeibiwa wimbo ni kosa. Kwa mwizi akiiba wimbo usiseme mimi nimeibiwa kazi yangu. Haya waliniimba basi. Haya twende sasa. HBaba ndo mkorofi sasa hivi sasa ndiye anaonekana. Sababu anayeanza huwa haonekana, anayemaliza ndiye anaonekana. Haya. Una wimbo unaitwa Zilipendwa. Jina langu hamjalisikia mle ndani? Aliyeniuliza jina langu ukulisikia kwenye Zilipendwa? Kawaonyeshe, waambie wakuonyeshe mkataba wa mimi nilisaini wapi kutumika jina langu mle ndani.
Sasa wanakusupport kama legend.
Huwezi kunikashfu na kunitukana alafu ukasema umenisupport. Umeua kipaji changu mbele za umma na mashabiki wangu, umeshusha brand yangu chini kusema kwamba uno la HBaba zilipendwa. Kwa hiyo mimi kazi yangu ile ninayoifanya mimi ni kwamba ilishapitwa na wakati, ishaisha. Sasa attitude imekujaje? Mbona HBaba akacheza vile vile? Kwa hiyo ulitaka kuua mashabiki zangu ili mashabiki zangu ndio wachukue kuwaaminisha watu wewe ni mkali wa stage. Wewe sio mkali wa stage na kucheza ujui. Ukisimama mwenyewe na mimi kisimama mwenyewe unapotea. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kuambia watu, yani unamtuma yule bwana mdogo anayesuka, mimi sio anatafuta nini? Anasuka eti anaimba eti uno la HBaba zilipendwa. Mimi unaniimba kwa kunikashfu, kwa kunidhalilisha. Alafu mnataka nikae kimya nimedhalilishwa. Nyie mmesikia na mmeona nimekaa kimya vyote. Sasa mimi nakosa gani jamani? Maskini ya Mungu mtoto mimi nimetoka mwanzo kuna hangaika mimi jamani. Mimi nakosa gani? Umeniibia wimbo nimekaa kimya. Mmeniimba nimekaa kimya. Mnataka nini? Mimi sina tatizo na mtu, hata yeye sina tatizo. Ndio maana leo nasema mpigieni kula. Kama ataweza kushinda, mimi naomba ashinde. Kwa sababu kuna watu wanamuombea asishinde. Mimi naomba tu watengue kauli, wamuombee ashinde. Akishinda ni Tanzania yetu.
Kwa hiyo unamwambia nini H Baba ambaye Mwijaku ambaye anamwombea asishinde?
Yule ni Mwijaku, mimi ni HBaba. Binadamu wafanani, ndio maana anaitwa Mwijaku, mimi naitwa HBaba. Yale ni maoni yake, lazima mheshimu pia. Utapendwa na watu wote? Mbona si lazima? Hebu nitajieni duniani nani anapendwa na watu wote? Nitajieni. Kuna watu wenyewe wanamkashifu mpaka Mungu. Mtu aliyemleta bado mmesikia kuna kesi mtu ameenda kumshtaki Mungu. Taarifa mnayo? Sasa mjiulize, yule ni mzima? Nyie mtamuona labda sio mzima, na yeye ana mawazo yake kichwani. Kwa hiyo mtu kusema kwamba asipigiwe kula, na yeye ni mawazo yake, muheshimu. Kama umeandikiwa kushinda utashinda tu mzee. Kwani kuna tatizo? Mimi namuombea kula, mpigieni kula, ila ajifunze, aheshimu wasanii wenzie, pia aheshimu ma legend kwa sababu wao ndio wamepambania ile game mpaka kufika hapo. Asiseme mimi nitaka kushushwa, ma legend hawanipendi, watu hawana sijui nini na mimi. Hajawahi kushushwa yule hata siku moja. Katika msanii ambaye alipata bahati hakuwahi kushushwa wala kuongelewa kitu kibaya kwenye kushuka kwake ni yeye. Na thubutu kutamka kwa sababu kipindi anatoka mimi nilikuwepo. Na mwenendo wake wote mimi nilikuwepo. Hakuwahi kushushwa na mtu yoyote. Tumheshimu Ruge aliyemweka pale alipo, na anatakiwa mheshimu sana Ruge kuliko mtu yoyote. Aanzie kwa Papa Misifa, arudi kwa Bosi Ruge, amheshimu sana.
Umma tusiudanganye umma eti mimi watu wanataka wanishushe. Wewe H Baba kashushwa muda mrefu, watu walikuwa wanahangaika vikao kila siku. Mbona tupo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbona tupo? Kwa inshallah Mwenyezi Mungu jikubali na wakubali wenzio, wapende wenzio. Mimi leo nasikitika kuona Aslay simsikii, nasikitika. Ila najua waliosababisha Aslay asisikike na wakina nani, najua. Ila nyewe mkikaa huko mnaanza kusema eti Baba ampendagi fulani, ampendagi fulani. Mimi simpende fulani kwa lipi? Ananilisha, ananivisha, ananisaidia nini?
Ni kina nani waliosababisha Aslay asisikike na kwa nini?
Hiyo ni mimi sasa ndio najua. Nyinyi waandishi ndio mtakiwa mchunguze, hiyo ni kazi yenu kufuatilia kwa nini Aslay asikiki. Amfanye hiyo kazi.
Tunafuatilia kwako wewe sasa.
Hiyo ni mimi ndio najua. Hiyo siwezi kukuambia sababu kazi yako wewe ni kufukunyua vitu ili ujue. Yani hiyo ndo kazi yako wewe, ndio unatakiwa ujue hiyo kazi. Msikae tu kusubiri mtu anaita kama hivi mjue kwa nini mtoto wa watu Aslay na uimbaji ule, kwa nini kakaa kimya? Yes. Hilo linafahamika kabisa. Jamani, mimi ni mtoto wa Mwanza, nyumbani mimi ni Mwanza, natokea Mwanza, ni msanii ambaye natokea Mwanza. Asanteni sana.
Swali la mwisho. H Baba baada ya kuposti kwamba BET wakumbuke ma legend na kumention wewe H Baba pamoja na Juma Nature, watu wakawa wanadai kwamba H Baba Amina Harmonize anachukia mafanikio ya Diamond. Pengine labda unatoa comment gani kuhusiana na hili?
Yule anaitwa Harmonize Konde Boy Jeshi, mtu mwenye roho safi, mwenye roho smart kabisa kuliko wasanii wote unaoona mbele yako. Yule kijana hana bifu na msanii yoyote. Na ukitaka kuamini hilo mimi nalokuambia mimi hapa sasa hivi, yule kijana mpaka leo hajafuta tattoo ambayo kaichora ya Diamond Platnumz, anayo kwenye mkono wake. Tunabishana? Hamuioni ile tattoo? Sasa hampendi vipi? Angekuwa mpendi sangefuta ile tattoo. Harmonize hana tofauti yoyote na Diamond, hana tofauti. Kwanza ni mtu ambaye anakubali kazi za yule na anajikubali yeye pia, na yeye pia anatakiwa mkubali Harmonize. Mbona yeye hataki? Unafikiri milioni 600 ni ndogo? Hivi nyewe mnaongelea vitu juu juu tu. Hebu anza kuhesabu sasa hivi 1000 moja mpaka ifike milioni 600 ni ndogo? Kwa mtoto watu yasiumie kwamba hivi jamani nimelipishwa pesa nyingi. Milioni 600. Mimi 100 tu hapa nashangilia sasa hivi. Hapa tafuta Jumatatu nipate na ulinzi wa kutosha. Sasa mtu kalipa 600, kajitahidi kamlipa. Sasa kama kamlipa basi waheshimiane, kila mtu amheshimu mwenzie. Heshima ndio sababu ya msingi kwenye maisha. Mheshimu hata kama ni mdogo, mheshimu usiyemjua na unayemjua. Ndio kitu kikubwa. Harmonize hana bifu na mtu yoyote jamani. Naongea kabisa, hana bifu yoyote na mtu yoyote. Anamheshimu, waheshimiane. Yule akimheshimu na yeye atamheshimu. Heshima iendelee.